Jambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia channel yetu ya Ayoma Media, lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii tunapatikana kama Ayoma TV, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Leo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeendelea kwa michezo kadhaa, lakini miongoni mwa mchezo wa mapema ni mchezo ambao ulikuwa unapigwa katika dimba la Uhuru hapa KMC Kinondoni Municipal Council walikuwa wanaalika Walimalizeti kutoka kule mkoani Singida. Hawa ni Singida Big Stars, miongoni mwa timu ambazo ziko katika nafasi kubwa ya kwenda kwenye michuano ya Afrika kwa msimu unaofuata. Wamepoteza kwa magoli 2-0, kwa maana KMC wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Mambo yamekuwa namna gani? Karibu tuzungumze na msemaji wa kikosi cha Singida Big Stars Hussein Masanza, tuambie nini imekuwa changamoto kwao mechi ya pili mfululizo kwenye ligi wanapoteza tena kwa idadi sawa ya magoli. Karibu sana mtazamaji na mwanamichezo bana. Kaka kwema?
Kwa hiyo kwanza umenikumbusha, kumbe okay, Yanga mbili na hapa mbili.
Mambo mazuri.
Oh.
Mnakumbuka au mshaanza kurelax sasa hizi?
Nilishasahau. No. Na lazima tutoe sifa inapostahili. KMC walikuwa na siku nzuri sana leo, wamecheza vizuri. Ukiangalia namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza, wamepambana. Kwa Uislamu tunataka jihad. Wamepambana jihadi kupata walichokuwa wanakitaka na wamekipata. Kwa hiyo tunawapongeza kusema kweli, wamefanya kazi nzuri na timu ambayo imejiandaa vizuri na ambayo imekuwa na jitihada uwanjani imepata matokeo, ni jambo la kuwapongeza.
Nadhani nia yao ya kujinasua kwenye nafasi ya kushuka daraja ndio changamoto ambayo mmeipata hivi leo na kuwafanya wao kupata faida ya kupata matokeo.
Inawezekana ikawa ni moja ya sababu, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza, nimesema hapa wamecheza kwa kupambana sana dakika zote 90 na walichokipata wanastahili. Unaona kabisa walikuwa wanatafuta kitu na wamekipata. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini kwa upande mwingine na tukiangalia upande wetu naweza nikasema pengine labda mabadiliko ya kikosi chetu. Mwalimu amejaribu kuchezesha wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Nilikuwa na hesabu hapa wachezaji karibia wachezaji 9 ni ambao hawajacheza mechi kwa muda mrefu. So nadhani pia hiyo wachezaji kukosa game feeling kwa muda mrefu inawezekana pia ilichangia kutokuwa na performance nzuri. Kwa hiyo sisi tumezidiwa upande wa performance na KMC walikuwa kwenye ubora wao, mnaona wamechezesha wachezaji wao muhimu wote na wamepata matokeo.
Timu za Dar es Salaam kwenye mechi mbili mfululizo zinawapa wakati mgumu kuweza kupata matokeo. Young Africans mkiwa nyumbani ushindi wa magoli 2. KMC hapa pia ushindi wa magoli 2. Ni bado ile kwamba mwalimu sasa anatafuta nafasi ya kuwaona wachezaji kwa sababu msimu unaelekea mwishoni.
Sasa hayo ya kifundi siwezi kuongelea kwa sababu sijui plan ya mwalimu ilivyo kiufundi, lakini sisi hatukutazama kama tumepoteza mechi mbili kwa timu za Dar es Salaam. Hiyo notion haipo kabisa.
Timu za ligi kuu.
Yani imekuwa tu kama coincidence. Sisi tunaangalia timu za ligi kuu na timu za ligi kuu zote ni timu nzuri sana. Hamna timu ambayo inacheza ligi kuu ukasema ni timu mbovu. Zote ni timu nzuri, ndio maana ziko ligi kuu. Kikubwa sisi tumechukua kama somo, naamini walimu walikuwa wanafuatilia kuona makosa yako wapi na vitu kama hivyo. Mechi mbili mfululizo kufungwa kwenye ligi kuu maana yake inakupa ujumbe kwamba kuna sehemu panavuja. So pale panapovuja naamini benchi letu la ufundi linaenda kuparekebisha. Lakini pia nafikiri imekuwa kama fursa kwetu, niko kama baraka vile, kwa sababu tuna mechi ngumu sana nusu finali inakuja tarehe 21. Kwa hiyo tukipoteza mechi mbili mfululizo kama hivi, hata kama tulikuwa tumejisahau, tunaamka kwamba kuna hii ni kama wake up call. So kwetu tunachukulia kama funzo, hatuchukulii kama tumepoteza, tunachukulia kama tumejifunza, kwa sababu hatujapoteza chochote, malengo yetu hayajaathirika kwa namna yote, bado tupo katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia bado tuna nafasi ya kwenda kucheza katika ligi, katika kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya nusu finali, na focus sasa hivi ndio inapohamia huko. Yes.
Mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye Kombe la Mapinduzi ni mshambuliaji wenu
Francis Kazadi.
Francis Kazadi, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walitazamiwa pengine wangekuja kuwa wachezaji wazuri ama wafanya vizuri kwenye ligi kuu, lakini imekuwa tofauti, hata nafasi pia ya kuanza kwenye kikosi imekuwa kidogo akipata changamoto.
Yes.
Pengine nje na maamuzi ya mwalimu ndani ya nafasi yake kiufundi, kuna chochote labda kinamwathiri Kazadi?
Hapana, sidhani. Nafikiri tu ni masuala ya kiufundi, mwalimu na namna ambavyo anapanga, lakini pia nadhani na pressure pia. Unajua ligi kuu ina pressure kubwa sana. Sasa hivi ligi yetu imekuwa sana na wachezaji ambao wamesajiliwa, timu zimesajili wachezaji ambao wako very competitive. Kwa pamoja na kwamba Kazadi ni mchezaji mzuri, nafikiri bado ile pressure ya ligi bado haijamkaa vizuri. Hatuna shaka, tunajua ubora wake, tunajua ni mchezaji mzuri na atatusaidia sana. Kwa hiyo tunaenda naye katika msimu mwingine tutaangalia. Lakini pia kumbuka tuna mechi za kimataifa, tunaenda kushiriki kimataifa mara majaliwa. Wachezaji aina ya Kazadi ni wachezaji wazuri sana kwenye mechi za kimataifa, wameshazicheza nyingi na wana uzoefu. So tunaamini kupitia uzoefu wake kimataifa atafanya vizuri, lakini pia katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC atafanya vizuri.
Kwenye maanake umezungumzia swala la kuendelea kuwa naye, lakini pia tunaamini kwamba wakati dirisha la usajili linakuja, maanake lazima kuna ingia toka za wachezaji watakwenda kufanyika kufanya hivyo. Moja ya taarifa ambazo zipo ni mchezaji wenu nyota Bruno Gomes.
Kabisa kabisa.
Vipi ninyi wenyewe kwenu?
Taarifa zake ziko vipi?
Kuhusiana na Bruno kufanyaje?
Kwamba huenda akaondoka kwenye kikosi chenu.
Ah, no, hamna.
Haiwezekani?
Hamna bana. Bruno huwezi kuuza mbegu rafiki yangu.
Yaani sababu
Yaani wewe una shamba, una mbegu bora kabisa, mbona unajua kabisa hizi ukizipanda zitakuletea mazao mazuri. Unaweza kwenda kuuza mbegu. Bruno Gomes ni silaha muhimu sana kwenye kikosi chetu sasa hivi. Ni mchezaji ambaye kiwango chake kimekuwa kikitusaidia sana. Tukipata matokeo mazuri, ukiangalia ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli mengi kwenye kikosi chetu. Na unauzaje mchezaji wa namna hiyo? Una malengo gani mpaka unauza mchezaji wa namna hiyo? Kwa Bruno Gomes tunasikia hizo tetesi na tunajua zinatoka kwa sababu ya ubora ambao anauonesha, na hazikuanzia kwa Bruno tu, tangu kipindi cha Dario zilikuwepo, unaona alivyokuwa anafanya vizuri, hata Kazadi kule Zanzibar alifanya vizuri, maneno maneno yakaanza kusikika. Kwa hiyo sisi kwetu tunachukulia positive, tunaona kama ni kitu kizuri kuona kwamba aina ya wachezaji ambao tuko nao timu nyingine zinatamani wangekuwa nao. Na yanabaki kuwa na maneno ya mashabiki. Mimi sijasikia kiongozi wa timu nyingine akisema kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki nadhani hamu yao ni hiyo, kuona kila shabiki atamani mchezaji huenda akacheza kwenye timu yetu, timu yao, na sisi kama timu tunaona ni kitu cha faraja cha kujivunia.
Mkataba wake pengine unamruhusu bado kusalia kwenye timu yenu kwa muda gani?
Ni wape tu exclusive. Bruno Gomes tumemuongezea maslahi. Kwa sababu ya kiwango ambacho amekionyesha, na hiyo ni kawaida kwenye timu yetu, mchezaji anapoperform huwa anaboreshewa maslahi yake. Kwa hiyo Bruno Gomes ameboreshewa maslahi ili aendelee apate motisha ya kuendelea kubaki na kuitumikia timu yake. Hivyo sasa ana furaha. Bruno alikuja hapa kidogo kama lakini sasa hivi kashavu kametoka, yuko vizuri, ana furaha. Ukimwangalia hata usoni ana nuru, ana nini, kwa hiyo maana yake anafurahia maisha ndani ya Singida Big Stars.
Hakuna ofa yoyote ambayo imekuja kutoka kwenye aidha timu ya ndani ama ya nje kuhusu mchezaji huyu?
Hapana, hatujapokea ofa yoyote na hatupokei kwa sababu hatujatangaza mambo kama hayo. Japo tunajua dirisha likifunguliwa, dirisha la usajili, pengine zinaweza zikaja kwanza kuja ofa mbalimbali kwa sababu ni mchezaji mzuri na ndo mpira ulivyo. Mpira mchezaji anapokuwa anaonyesha kitu basi mawakala na timu nyingine huwa zinakuja kujaribu kupata saini yake. Lakini sisi tuna malengo naye na tutambakisha kwa mujibu wa mkataba.
Umezungumzia nusu fainali ngumu ambayo inaweza pia kuonyesha mwanga wa namna gani na ninyi mnaweza kunyakua ubingwa msimu huu hususan wa FA ambao ndio una nafasi kubwa kwa upande wenu. Mmejiandaje dhidi ya timu ambayo katika uwanja huo huo tayari mchezo uliopita walifanikiwa kupata matokeo?
Yanga ni mpinzani mgumu. Mimi nasema kila mara, Yanga tunaenda kucheza naye lakini tukiwa tunafahamu ni mpinzani mgumu. Na si kila timu inaifunga Yanga. Hii kitu watu hawataki kuangalia. Wanaangalia Singida Big Stars tu. Nyie bana mnatubebesha mzigo. Yanga ni mpinzani mgumu kwa kila timu hivi sasa. Yaani hiyo lazima tuseme tu, wala haina kificho. Ni mpinzani mgumu sana. Tunaenda kucheza na mpinzani mgumu ambaye tumeshakutana naye. Ametufunga kwenye ligi kuu, game ya nyumbani kwao, ametufunga kule nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunajua ni mchezaji mgumu kiasi, ni mpinzani mgumu kiasi gani. Leo nachapia, sio ndio kipigo cha KMC? Halo.
Inawezekana pia. Hujazoea.
Kwa hiyo tunajua tunaenda kukutana na mpinzani wa aina gani kwenye nusu finali, lakini bahati nzuri kitu ambacho wengine huwa wakisemi, tumekutana na Yanga mara tatu hivi sasa mpaka dakika inavyozungumza. Tumekutana nao mara ya kwanza kwenye ligi kama nilivyosema, mara ya pili ambayo watu huwa wanaparuka hapo, tumekutana nao Mapinduzi Cup kule Zanzibar na tukawatoa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, ili watu hawalisemi kwamba Singida Big Stars walicheza na Yanga wakaitoa kwenye mashindano, sio kuifunga tu, kuitoa kwenye mashindano, watu hawasemi.
Wakusahau wakaitoa kuitoa.
Lakini ndio hivyo, ndio mpira wetu, watu wanachagua cha kusikia na cha kusema. Lakini tunaamini tunaenda kucheza nusu finali nyingine na mpinzani mwingine mgumu ambaye tunajua ugumu wake ulipo. Ila tunaamini kwenye dhamira yetu. Dhamira yetu kubwa ni kucheza finali na ikiwezekana kuchukua taji la kombe la shirikisho mwaka huu. Ndio malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu. Kama tumeweza kufanikiwa kwenye ligi kuu, malengo yetu tunaamini kabisa kwenye FA pia tunaenda kufanikiwa.
Watu wana matumaini makubwa sana na Singida Big Stars, hususan namna ambavyo imejipatua kwenye msimu huu kwenye ligi ya ndani, lakini pia vivyo hivyo tayari nafasi ya kwenda michuano ya kimataifa kama taa ya kijani imekwisha kuwaka. Maana yake maandalizi ya msimu ujao hususan kwenye michuano ya kimataifa tayari anataraji kuanza.
Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, kwa sababu si kila timu ambayo inapanda daraja inaingia msimu wa kwanza kwenye ligi kuu inapata mafanikio haya na imani ambayo watu wameiweka kwetu. Ni kitu kikubwa sana. Yaani tunawashukuru sana kwa imani ambayo wameiweka kwetu, na ndio maana saa nyingine tunawaelewa watu wanapokuja wanakasirika, wanatukana, tunapokea matusi ya kila rangi.
Hususan mnapocheza na Yanga, lakini
Tunapopoteza hata mechi, umeona hata mechi hapa KMC, baadaye pitia kwenye mitandao utaona. Kwa hiyo nadhani ni imani kubwa ambayo watu wameiweka kwetu, sisi tunaichukua kama deni na tuna wajibu wa kulilipa. Tutaenda kulilipa deni hilo kwa kuaminisha watu kwamba mnachokiamini kitu sahihi. Kwa hiyo imani yao kubwa wametukopesha, ni deni tunaenda kulilipa.
pengine mnawapa wakati mgumu sana wale wataalamu wa kubeti, maanake wanawaamini hususan kwenye kuweka odds zao.
Na najua kuna hasira, kuna comment ukisoma unajua huyu kabeti.
Unajua kwamba huu ni mkeka umemchanganya.
Huyu kabeti. Kwa hiyo ndio hivyo, ni imani kusema kweli. Tunawashukuru sana na tunawaahidi tutaendelea kupambana kuhakikisha hatuwaangushi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Singida Big Stars.
Wasijisikie unyonge, watu waangalie malengo ambayo tumeyaweka, wapige hesabu kabla hata hatujafika mwisho wa msimu. Kwa sababu mwisho wa msimu nitazungumza, nitaeleza kabisa mafanikio yetu ni haya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi waanze kufanya mahesabu wenyewe, tumefanikiwa kwa kiasi gani, wasibabaike na hizi kupoteza mechi moja. Hamna timu ambayo isiyofungwa. Mtacheza baadhi ya mechi mtapoteza, mtatoa sare, ndio mpira ulivyo. Lakini mwisho wa siku ni kuangalia hesabu zimekaaje. Kwenye ligi kuu malengo yalikuwa yapi, tumefikia kwa kiasi gani. Tunaenda kwenye FA malengo ni yapi, tunafikia kwa kiasi gani. Nadhani hivi ndio vitu vya kuangalia zaidi. Kwa hiyo wasivunjike moyo, waendelee kutusupport. Mimi na ugomvi na wale ambao wananunua jezi za Singida Big Stars alafu siwaone uwanjani. Yaani hawa inabidi tukae tuzungumze vizuri.
Jezi mnauza, lakini uwanjani
Hazipo madukani, hazipo. Nenda sasa hivi Vunja Bei bwana, jezi za Singida Big Stars utaambiwa zimeisha. Mikoa yote nenda. Nenda hata Singida sasa hivi kule nyumbani.
Miongoni mwa jezi bora sana.
Alhamdulillah. Hazipo. Sasa hazipo maana yake watu wamenunua au kuna wapinzani wamenunua wameenda kuzichoma moto. Hatujui. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ambao wana jezi, mashabiki wetu, tunapocheza kama hivi hasa katika kipindi hiki tuko mwishoni, wajitokeze kwa wingi. Tuna mechi nyingine zinafuata nzuri. Tarehe 21 tunacheza na Yanga, wafike na jezi zao uwanjani watusupport. Tarehe 24 tunamaliza kule Singida na Ruvu, wajitokeze kwa wingi. Kwa hiyo tunatamani kuwaona wakiwa na jezi zetu. Tunajua jezi zetu ni nzuri, lakini tunataka tuone watu wakiwa wamevaa, wakiwa kwa pamoja zinakuwaje.
Shukrani sana.
Asante sana bro.
Naam, ni Hussein Masanza huyo afisa habari wa kikosi cha Singida Big Stars akitueleza namna ambavyo wamejidhatiti kuelekea kwenye mchezo wao wa nusu fainali ya FA dhidi ya Yanga Afrika, lakini kubwa zaidi pia akitueleza namna ambavyo imekuwa changamoto leo kupata matokeo ya alama tatu mbele ya KMC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa wanarejea kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kumpokea Yanga Afrika ambaye naye sasa wakati huu ambapo kesho atakuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji atataraji kusafiri kwenda kule nchini Afrika Kusini kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya hapo akirejea, shughuli itakuwa hiyo ya nusu fainali ya FA. Nani kwenda kukutana na Azam fainali kule mkoani Tanga ni jambo la kusubiri. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na mrembo kichuna mwanadada mzuri Jackie Kivoice, ndiye anasababisha kila kitu uweze kukipata kwa muonekano angavu. Asalamu alaikum.